Kutoka Western na kutoka Bomet. Hizo kaunti zote zilionyesha upendo kwa sababu niliona wakipeleka ng'ombe, yani wakiomboleza kwa ukweli. Nikaangalia watu kutoka mlima, sikuona hata mtu akipeleka hata kondoo hata moja kule. Nikaangalia mpaka kwa Musyoka, sikuona. So inaonekana hii Kenya kuna watu wengine wamejitenga kando. Lakini mimi nashukuru wale ambao mulisikia uchungu kukuja kutusaidia kuomboleza pamoja. Nyanza, Western na kutoka Rift Valley. Mlifanya kitu ya maana sana.
Leo mlikuwa wengi sana.
Mlifanya kitu ya maana sana kuonyesha kwamba tumesikia uchungu, tumeumia na tuko pamoja. Kwa hivyo pole. Wacha niingie kwa huyu Mutahi Kagwe ambaye alikuwa anaongea. Kahiga, oh, poleni. Mimi nilikuwa nafikiria kwamba mtu ukiwa na umri kama huo unakuanga ukiongea mbele ya watu unaongea vizuri. Kumbe nimeona Mutahi Kahiga ni mtu mwenye hajielewi. Na nikasikia ako na ukoo na Gachagua. Nikasikia ni watu wa mtu mmoja. Nikajiuliza, kwani huyu mama alizaa wendawazimu wote? My friend. Na tena nikaona kumbe huyu alikuwa advice wa Gachagua. Vitu yenye Gachagua alikuwa anasema ndio yeye anasema. Kwa hivyo mimi sijafurahia. Na mimi nataka kuambia watu wa Mount Kenya. Hii Kenya ni kubwa sana kuliko nyinyi. Ilikuwa inafaa hata wakati aliongea hivyo watu ambao wanaongoza watu wa Nyeri, hao watu wangetoka kwa barabara waanze kuandamana. Ndio tujue tuko pamoja.
Maelda zao wangetoka, maelda zao au maelda
Kwa hivyo wakati anakuja anaongea namna hiyo, na sisi imagine tunahuzunika. Na hata kwanza hiyo freedom ambao wako nayo ni huyu Raila ambaye alileta.
hapa Jakarta, tutaua mtu hapa Jakarta.
Hata vile maisha ambao wanaishi saa hii, huyu Raila ambaye amewasaidia, ambao sasa wanakuja kuongea hivyo. So inaonekana ya kwamba saa hii Wakenya nataka kuambia kwamba tuchanuke. Tusiwahi chagua tena mtu kutoka mlima awe president. Daudi hii. Hawa watu inafaa wakae kwa giza kabisa. Kwa sababu inaonekana hata hawa watu wakipata hii kiti watahamisha State House wapeleke Mount Kenya.
Waende huko
Watatoa Nairobi.
wauze waru,
Mimi sijafurahia hata kidogo. Na kama mzee mzima anakuja kuongea hivyo na anaongea hivyo na sisi tunaomboleza, so ni kama anacheka. Lakini sisi tunalia. Na wakati niliangalia nikaona hata watu kutoka mlima hawajaenda kule wengi. Hata mabunge na watu wengine hawajajitokeza waende kule. Sisi tunalia tu, lakini wanacheka, wanasema yani wao wanang'ang'ania maendeleo. Washindwa kabisa katika jina la Yesu. Mimi nimemaliza na ninaambia Wakenya ya kwamba saa hii sasa muwe macho. Mtu wa Mount Kenya kama atasimama akiwa mbele yako, usipige kura, toroka kabisa. Lakini kama utaona mtu mwingine ako kwa debe, mpigie kura. Asanteni.
mwambie apige Ruto.
Hatununui, hatununui. Maana mtu kama ai, yani unakuja kuongea matamshi, yani matamshi mabaya hivi. We unajua saa hii watu wako na uchungu, unakaa aje? Huyu Raila Amolo Odinga wenye unaenda kuongea vibaya, yeye ndo ameleta hata uhuru wa kuongea. Hata hiyo kuongea ulikuwa unaongea. Huyu Raila Amolo Odinga yeye ndo ameleta uhuru wa vyama vingi. Alafu wewe mzee mwenye sijui kama uko na akili inafanya, unaenda ati unaanza kutukana Raila Amolo Odinga. Tunakuambia hivi, umechimba shimo kwa kujitakia mwenyewe, na sisi tunajua kabisa kabisa, hata wakati Raila Amolo Odinga alipopoteza pale AU, Rigathi Gachagua yeye ndo aliongoza watu Nyeri wa celebrate kwa kushindwa kwa Raila, na tunawajua. Na ukiangalia Raila Amolo Odinga, mazishi ya ndugu ya Rigathi Gachagua alikuwa pale, lakini unakuja unashangaa, hii ni chuki gani hii? Hata mtu ameshakufa bado mko na chuki na yeye, mko na chuki na yeye. Mimi nataka niseme hivi sasa, saa hii tumechora laini, sasa tumechora laini na hatutakubali, hatutakubali. Na tunasema hii mambo sijui ya kuresign hakuna. Tunataka impeachiwe atoke hapo, na tunataka tumuone ako Kamiti.
Apelekwe Kamiti. Mutahi Kahiga, gavana wa Nyeri, mzee mwenye ana akili, mwenye anafikiria makamasi. Yani unaenda kuongea vitu zenye yani wacha ni, ya, wewe mzee Mutahi Kahiga, wewe ukajua vile Wakenya tuko na wewe uchungu. Alafu unakuja kusema ati ulikuwa unaongea ati ni wewe ndio ulikuwa unaongea ati si watu wa mlima. Hiyo ni watu wa mlima. Hiyo ni watu wa mlima. Maana wale walikuwa hapo, walikuwa wamekusanyika hapo ukiongea wakicheka, si walikuwa watu wa mlima? Kama mnafikiri sisi ni wajinga, tunaomboleza na wewe bado unakuja unatoa matamshi ya chuki, matamshi ya kugonganisha watu. Hawa Wakikuyu, unajua wako mpaka Kisumu, wako mpaka Western, wako Rift Valley, wako kila mahali wametapakaa. Umeleta chuki mwenyewe, umeleta chuki mwenyewe, umetaka kugonganisha, na tunakuambia sasa utaibeba mwenyewe. Ni jambo la uchungu sana. Ukiangalia Raila Amolo Odinga hata bado hata wiki haijaisha, tunaona pia wengine wanafanya challenge ya mtoto wake, ati kwa sababu hao wameumbwa vizuri, hawana alama, hawana makosa kwa mili yao. Mnaanza yani wacha mimi nauliza, yani surely mbona tunatumia hii mitandao vibaya hivi? Unaanza kukosoa maumbile ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu wewe uko sawa. Uko sawa, wacha nikuambie. Unaweza shangaa sana. Unaweza shangaa sana. Kwa sababu saa hii magonjwa iko tofauti. Hata stroke inaweza kupiga. Unaweza shikwa na stroke na ulemee. Unaweza hata gongwa na gari. Unaweza vamiwa na watu. Unaweza gonjeka magonjwa yote na ukue mlemavu. Si ati mnakuja kuanza kwa sababu unaona ati wewe Mungu alikuumba vizuri, hauna alama yote. Unaenda kuanza kutukana mtoto wa Raila Amolo Odinga. Unajua amepitia mangapi? Mimi nasema hivi, huyu shetani ambaye ameamua anataka kupiga familia hii, familia Oginga Odinga ya Raila Odinga hii, anatekana kemewe sana. Mara Junior, mara mwingine tena ndio huyu ameanza kutukana, kuongea vibaya kwa Raila. Yaani mimi nataka niseme hivi, tumekasirika na hii hatubembelezi, hatubembelezi, na tumesha boycott vitu zote za kutoka mlima. Hata mpaka magari zao hizi Ford hatupandi. Hatutapanda mpaka hizi Ford, hatutazipanda. Bora kitu inaitwa kutoka mlima, hata nguo zao tununui.
Nyumba.
Tumesha hata nyumba zao tunaenda kuhama, hatuzitaki.
Mwende kwa affordable house.
Tutaenda kwa affordable house zenye Ruto ametujengea. Tunatoka kwa hizo nyumba zenyu. Kama ni manyani mtaweka ndani mweke, kama ni mende mjaze mjaze, lakini sisi tunaenda kwa affordable house. Tunatoka kwa hizo nyumba zenyu. Sasa tuna boycott kitu inaitwa ya kutoka mtu wa mlima, yani Mkikuyu. Mumeakisha moto yenye hamtaweza kuzima. Na tumekasirika na turudi nyuma. Wakati baba alisema tuachane na Safaricom, mliona. Na sasa pia sisi ndio sauti ya baba. Na tumesha boycott na tusema kitu inatoka mlima hatutanunua. Iwe nyumba iwe nini.
Injili ingia bana mupigwe.